Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Litaisha birahati lbal, ili upate kuishi kwa raha, ili upate kuishi kwa amani. Uskut kaannaka lam tafaham shay'an, nyamaza, usizungumze lolote lile, kama vile haujafahamu chochote na haujasikia chochote. Watajahal kaannaka lam tara ayya shay, najifanye mjinga kama vile haujaona chochote kinachoendelea katika jamii. Wabtaid bihudu kaannaka lam taarif shay, najitenge, jiweke mbali kitaratibu taratibu, kama vile haujafahamu chochote kile na haujasikia chochote kile, ili upate kuishi kwa raha. Fanya haya mambo. Ukifuatilia maneno ya watu hautoishi kwa raha. Ukianza kusikiliza watu wanasema nini, hautoishi kwa raha. Ukianza kusikiliza matusi unaotukanwa kila pande, mashariki unatukanwa, magharibi unatukanwa, mbele unatukanwa, nyuma unatukanwa, ukiwasikiliza hautoweza kuishi kwa raha. Ili uishi kwa raha, nyamaza kimya, usiwajibu wajinga wanaokutolea matusi. Jifanye kama vile haujasikia, jifanye kama vile haujaona, jifanye kama vile haujui lolote, jifanye mjinga mbele ya wale ambao wanakufanya wewe ni mjinga. Pia wewe jifanye mjinga. Hapo ndio utaishi kwa raha, ndugu zangu. Lakini ukifuatilia maneno ya watu, ukifuatilia matusi na maneno unayotupiwa, katu hauwezi ukaishi kwa raha. Walhamdulillahi rabbil alamin.